The Russian invasion of Ukraine is a terrible atrocity that should never have been allowed to happen. It would have never happened. I know I speak for everyone here tonight when I say we are praying for the proud people of Ukraine. They are going through hell. They are fighters, and God bless them all.
Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na mashtaka mapya ya kumiliki nyaraka zenye siri nzito za serikali, huku waendesha mashtaka wakidai kuwa Trump alimtaka mfanyikazi mmoja kufuta picha za kamera katika makazi yake ya Florida katika juhudi za kuzuia uchunguzi wa nyaraka hizo. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Hati ya mashtaka inajumuisha mashtaka mapya ya kuzuia na uhifadhi wa makusudi wa taarifa za ulinzi wa taifa, hii ikiongezea maelezo mapya kwenye mashtaka yaliyotolewa mwezi uliopita dhidi ya Trump na msaidizi wake wa karibu. Mashtaka hayo ya ziada yalikuja kama mshangao wakati ambapo matarajio yanaongezeka kuhusu uwezekano wa mashtaka ya ziada mjini Washington kuhusu juhudi zake za kubatilisha matokeo ya urais wa uchaguzi wa mwaka 2020. Madai hayo mapya kutoka kwa wakili maalum Jack Smith yanajikita katika kamera ya uangalizi katika makazi ya Trump ya Mar-a-Lago huko Palm Beach, ushahidi ambao umekuwa muhimu kwa kesi hiyo kwa muda mrefu. Trump anadaiwa kuagiza picha hizo zifutwe baada ya wachunguzi wa idara ya ujasusi na sheria kuzuru eneo hilo mnamo Juni 2022 kukusanya nyaraka hizo zenye siri nzito za serikali alizoondoka nazo baada ya kutoka katika ikulu ya White House. Waendesha mashtaka wanamshutumu Trump kwa kupanga njama na mfanyakazi wake Walt Nauta na meneja wa Mar-a-Lago Carlos de Oliveira kuficha kanda hiyo ya video kutoka kwa wachunguzi wa serikali baada ya kutoa wito wa kuwasilishwa kwake. Waendesha mashtaka wamesema video kutoka kwa eneo hilo hatimaye inatekeleza jukumu muhimu katika uchunguzi huo kwa sababu waendesha mashtaka wanasema ilimnasa Nauta akihamisha masanduku ya nyaraka ndani na nje ya chumba cha kuhifadhia bidhaa, ikiwa ni pamoja na tukio kama hilo siku moja kabla ziara ya idara ya sheria katika eneo hilo. Trump pia anashtakiwa kwa kuhifadhi kwa makusudi taarifa za ulinzi wa taifa zinazohusiana na nyaraka aliyoonyesha wageni katika klabu yake ya gofu huko Bedminster, New Jersey, wakati wa mahojiano ya Julai 2021 kuhusu kumbukumbu yake na Mark Meadows ambaye wakati mmoja alikuwa mkuu wa wafanyakazi wake. Waendesha mashtaka wameelezea hati hiyo kuwa mpango wa mashambulizi wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, na baadaye Meadows katika kitabu chake alisema nchi husika ilikuwa Iran. Msemaji mmoja wa Trump amepuzilia mbali mashtaka hayo mapya na kuyataja kuwa si chochote zaidi ya jaribio linaloendelea la serikali ya Biden la kumnyanyasa Trump na wale walio karibu naye na kushawishi uchaguzi wa urais wa mwaka 2024.